Burundi kuna wanawake wazuri sijawahi kuwaona. Hapa. Tatizo lao sasa mahari nyingi. Matokeo yake sasa vijana wanaona bora wavae kondomu waende nje. Tatizo ndio hilo. Wazee wenye watoto wazuri mtaenda motoni. Kwa nini nasema hivyo? Leo nilikuwa nawaambia kina mama pale, ametokea kijana kampenda mwanao, mwanao kampenda kijana. Waite, muulize mwanangu, mimi naona kuna kijana hapa anazunguka zunguka. Sasa tufanye taafifu, akuchukue huyo akuhifadhi. Lakini kina baba siku hizi hawakubali kabisa. Ukitaka kwenda kuposa kwanza anataka uende kwa mzee. Anakuambia mwanangu haolewi, mahali faranga 10,000, faranga 20,000. Kijana atazitoa wapi? Angalia inavyokuwa. Kazi anaenda kufanya mwingine, bei anapanga mwingine. Mzee anataka faranga milioni 5. Mtoto wake kakaa huko. Sasa utamkuta mtu katoa faranga 20,000, akishapanda kwa huyo mtoto usiku kaoa, hateremki mpaka alfajiri. Manake anakumbuka faranga zake. Ile swala kidume ndio kinateremka. Sasa kawaida mahari huwa anapewa muolewaji. Mwelewaji anaweza kusema baba, mimi huyu mwanamke kwa kweli nimempenda. Mimi nataka nisomee kul huwallahu tutatu. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Piga goti. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Chukua mke ondoka naye. Wanawake wa sasa hivi nani? Nakuulizeni wazee wangu, yupo? Wanawake wenyewe hawa? Amna. Amna. Nilipata bahati mimi tu. Mie tu ndio nilipata bahati, mke wangu mmoja. Kanambia ustadhi, wallahi mimi nimekupenda.
Shekhe na wangu mmoja nilimnunulia tu Qur'an.
Na kuna anasema huyo alimnunulia mmoja tu Qur'ani. Kuna mwingine anasema shekhe, mimi nimekupenda wallahi unioe. Mahari nitatoa mimi. Mahari anatoa yeye. Nani alishawahi kukutana na bahati kama hiyo? Mkono juu. Mwanamke akikupenda bwana, kama ana mahari anakulipia, usikatae kijana. Ujue ndio kakupenda kweli. Lakini wallahi wa billahi wa tallahi, uchafu unaongezeka katika jamii ya Kiislamu kwa sababu vijana kuoa hawataki, pesa hawana, waolewaji mahari zao nyingi, matokeo yake wanajirusha na kondomu. Na kuulizeni nyinyi Waislamu, tutafika? Mbona hamtaki kujibu? Tutafika? Hatufiki. Safari ya akhera inatukuta na motoni tunakwenda kwa mpango huu, tunakwenda. Hakuna mtume aliyewahi kufanya uzinifu, hamna. Mtume hajawahi kufanya uchafu hata siku moja. Allah anasema kama mnampenda mtume, kama mnanipenda mimi, mpendeni mtume. Sasa mtume tendo hilo hakufanya, wewe unafanya, ukakae na nani peponi? Na mtume? Subutu. Subutu. Yauma tubura saraik, siku ambayo kila mtu atatoa yale aliyoyafanya katika dunia.